Ripoti nyingine, watu wanne wamefariki dunia baada ya basi la wanafunzi wa shule ya msingi Rweikiza kuacha njia na kuvamia eneo la biashara kando ya barabara ya Uganda katika eneo la Rwamishenye, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, Agustino Olomi, amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu hao na kusema kuwa dereva wa basi hilo anashikiliwa na polisi wakati uchunguzi wa ajali hiyo ukiendelea, huku wanafunzi sita wakipata majeraha madogo madogo. Mwandishi wetu Charles Mwebea anasimulia zaidi ripoti hii kutoka Kagera.
Ajali ya gari ikihusisha basi la wanafunzi la shule ya Rweikiza English Medium lenye nambari T377BZW ambalo liliacha njia na kuvamia katika eneo la biashara kando na barabara ya Uganda, manispaa ya Bukoba. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wanaelezea hali ilivyokuwa.
Baada ya kuruka tu hapa likatua hapa, kwa hiyo alikupinduka, isipokuwa watu waliokuwa wamesombwa, waliokuwa wanafanya biashara zao hapa, walikuwepo waendesha pikipiki, walikuwepo wanaouza viatu. Kwa hiyo ilivyowagandamiza wengine chini hapa na wengine walikuwa wamekufa tu hapo. Kwa hiyo ikabidi lisukumwe ili kujaribu kuokoa wale waliokuwa pale chini.
Nikaona gari yani tunatoka yani kwa miguu mitatu hivi. Tunapiga hatua tatu tunaona gari inapaa nyuma yetu. Sasa tukaona tukimbie, kumbe waliokuwa hapa wanacheza draft. Bahati mbaya na nili ajali kama imetokea, wakapigwa na gari.
Hapa kulikuwa na vijana wa Sekido, kijana mmoja anaitwa Damian, mwingine Dennis, mwingine Muza Yebo Yebo hapa anaitwa Bouncer na mama mmoja anaitwa Johnson, Mama Johnson. Basi likawa limewakumba kuwaelekeza kule mpaka hapo ilipofika kwenye container la Jimmy hapo likagonga container na likawa limesimama.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Agostino Olomi anasema dereva wa basi hilo Josia Joel anashikiliwa na jeshi la polisi na kwamba hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyepoteza maisha mbali na kupata majeraha madogo madogo akiwemo mfanyabiashara mmoja.
Tunaendelea na uchunguzi kwa sababu lile eneo ukiliangalia, na tunaambiwa ni muda mchache tu alikuwa ameshia wanafunzi katika ile eneo. Sasa lazima tufanye uchunguzi wa kina ili tujue ni kitu gani kilitokea. Mtuhumiwa tayari tumemtia mbaroni kutokana na kosa hilo ambalo lilifanyika kwenye gari ambayo alikuwa anaendesha yeye. Tutawapeni taarifa baadaye, lakini kwa wale wanafunzi waliokuwa kwenye ile gari tulipata majeruhi 6 ambao walitibiwa na kisha kuondoka.
Jumla ya watu wanne wamefariki kutokana na ajali hiyo, miongoni mwao wakiwa ni wafanyabiashara ndogo ndogo pamoja na waendesha pikipiki za abiria ambao ni Patricia Patrick, Damian Agostino, Florence Innocent pamoja na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Dennis. Charles Mubea, TBC, Bukoba.